Naitwa Leila Nuru Guma Huseni.
Leo nyinyi kina nani na mmekuja kufanya nini hapa?
Sisi ni kikundi cha Powerful Woman Tanzania. Tumekuja hapo Ocean Road kuleta matumizi kwa ajili ya wagonjwa wa kansa. Tumeona kama wagonjwa hawa ni wale ambao wanapata matatizo mengi na wanahitaji mahitaji mengi sana. Lakini vile vile katika kumsapoti mama, kazi za mama. Kwa sababu mama anafanya kazi kubwa sana pamoja na watendaji wake. Sasa tusitegemee tu kwamba kila kitu atafanya mama, hata sisi wenye nchi ni wazalendo. Inabidi mahali tufike tu tunamsaidia mama kazi zake. Yeah. Tumepanga tutakuwa tunakuja kila mara na hii ndio itakuwa kitengo chetu hasa cha kutoa msaada.
Naitwa Pili Athumani Chande kutokea Powerful Women, mimi ni katibu Powerful Women Tanzania. Sisi tumekuja hapa katika kumsapoti mama katika sekta ya afya kwa ajili ya kuona wagonjwa, hasa wale wahitaji wa matatizo ya maradhi ya kansa, hata na wale ambao wanakaribia matatizo haya. Kwa hiyo kwa kile kidogo ambacho tumeshirikiana na wanawake wenzetu kuweza kuchangia kwa kile kiasi ambacho kila mtu ameweza, tumeweza kuleta mahitaji yetu hapa kama mnavyoyaona kwa ajili ya kuwasaidia wale wote ambao wenye matatizo. Na jambo hili sisi tumelianza na bado tutaendelea nalo. Tunamuunga mama mkono, Mama Samia miaka 5 2025.
Kwa majina naitwa Moza Sofiani Mwano, ni diwani viti maalum jiji la Dar es Salaam. Tumekuja hapa kama Powerful Woman. Tumewakilisha Powerful Woman. Nikiwa kama diwani kwa ajili ya uwakilishi huu wa Powerful Woman, wanawake wote walioweza kuona mahitaji ya Ocean Road, kwa sababu wenzetu wanapitia kwenye changamoto ya ugonjwa ambayo watu wote wengi tunaifahamu, lakini kwa sababu tumeona changamoto ni ya muda mrefu, ndio maana tukapelekea kuja kuwaletea hivi vifaa ambavyo tumewaletea kwa ajili ya mahitaji maalum kwa wao. Wanahitaji zaidi kwa sababu wanatumia mionzi pamoja na kemo, wanahitaji sana kutumia maziwa kwa muda mrefu, na kwa sababu wanaugua kwa muda mrefu, wanatokea mikoa mbalimbali, tumeona sisi kuja kuwasaidia kuwaletea vifaa mbalimbali kwa ajili ya umbali wanaotoka. Wengi wanakuwa hawana ndugu wakiwa hapa, na mahitaji mara nyingi yanakuwa yameisha kutokana na matumizi wanayotumia, na matumizi ya dawa ya kansa yana gharama kubwa. Kwa hiyo ili kuwapunguzia yale makali ya gharama, tumeamua kuwaletea hivi vitu ambavyo tumepata ambavyo wenyewe wana mahitaji navyo. Ni sanitary pad, maziwa, mafuta, sabuni, vifaa vya kuvaa, nguo na vifaa vingine mbalimbali. Kwa kuguswa, leo alikuwa awe mgeni rasmi Mheshimiwa Zungu ambaye ni mbunge wa jimbo hili. Sisi tumekuja kumwakilisha kama Powerful Woman, kushirikiana pamoja kwa ajili ya kumpongeza mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya, na tunazidi kumuombea Mwenyezi Mungu azidi kumpa afya njema ili aweze kutuongoza vyema, na tunazidi kumuombea mitano tena. Kwa
Odilia Donat Masai,
Wewe ni cheo gani hapa?
mimi ni afisa muuguzi msaidizi. Okay. Umuhimu wa misaada hii kwa wagonjwa wetu inawasaidia kwa sababu wagonjwa wetu wengi wametoka mikoani, wengine hawana ndugu, hawana msaada wowote, hawana jinsi yote ya kupata pesa kwa ajili ya kukidhi mahitaji yao. Kwa hiyo kwa misaada hii ambayo tunaipata inawasaidia kukidhi mahitaji yao ambayo wanayahitaji wakiwa hapo hospitalini. Okay, wanaotoka mikoani ni wengi sana kwa sababu wanaotoka hapa ambao wanaishi hapa Dar es Salaam wengi wanaishi nyumbani, wanarudi nyumbani. Umeona, kwa wanakuja kupata matibabu na kuondoka. Lakini wale wanaotoka mikoani wengi hawana ndugu na wanakaa hapa hapa hospitalini. Kwa hiyo idadi yao ni kubwa kuliko hata ya wale ambao wanaenda na kurudi. Ingawa inawezekana hata wanaoenda na kurudi ni wengi, lakini kwa sababu hatuwaoni, hatuko nao hapa, wanakuja wanapata matibabu na kuondoka, tunaweza tukasema kwamba tunaowaona wanaobaki hapa ni wengi.
Sasa mahitaji yao
Hasa wanahitaji matibabu, huduma za matibabu, wengine hawana uwezo wa kulipia kwa sababu sasa hivi wanachangia matibabu kiasi kidogo, lakini unakuta mwingine hata hicho kidogo hana. Singaje pia na vitu binafsi wanavihitaji, lakini kikubwa matibabu, dawa, gharama za matibabu.
Mimi napenda kuwashukuru wahisani kwa misaada wanayotupa kwa niaba ya wagonjwa wote. Napenda iwe endelevu, kwani ni msaada mkubwa sana unatusaidia. Ndio.
Labda kwako unaona uhitaji ukoje? Ni wa uhitaji gani hasa ambao ni muhimu zaidi kwako au kwa Walio wengi.
Kwa walio wengi hapa sana ni upande wa kipato kwa kweli. Kipato ndio changamoto, matibabu yako gharama sana. Kwa tunaomba wahisani waendelee tu kutusaidia. Ndio.
Kwa hivyo gharama ni kubwa.
Gharama ni kubwa sana ya matibabu.
Unawaambia nini sasa? Tumia TVA uwaambie watu namna gani unavyojihisi na umuhimu wa kuwachangia gharama.
Si tunawaomba waendelee kujitolea kwa kweli, kama hivyo wanavyojitolea hivi vitu vingine, basi waendelee na kuchangia angalau ile nani ya kipato, angalau gharama ipungue kidogo.